Vitatu ambavyo ni muhimu sana na ni vipindi ambavyo ni danger, yaani ni vipindi ambavyo ni hatari usipokuwa makini kwa wewe ambaye ni mwanandoa. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha honeymoon. Honeymoon ni wakati ambapo mko wawili ambao mmefanyika kuwa mwili mmoja. Ni wakati ambapo unaona majukumu ulionayo yani ni mepesi, ni marahisi. Ni wakati ambapo unajiona bado una nguvu, una uwezo wa kukimbia huku na kule, una uwezo wa kufanya kazi kampuni, ukaacha kazi ukaenda kampuni nyingine. Yaani ni kipindi ambacho unaona ya kwamba huwezi ukababaishwa na mtu yoyote. Usipokuwa makini katika hichi kipindi, kwa sababu ndio kipindi cha kwanza ambacho unatakiwa ujenge foundation au msingi wa maisha yaliyoko kwenye kipindi cha tatu. Hichi kipindi cha honeymoon, kipindi cha mapumziko, kipindi ambacho hauna majukumu mengi, mko wawili tu, mkipika chakula kinawatosha nyewe wawili, na mnaweza mkairisha kabisa mkasema sisi hatutapika, tutakuwa tunakula kwenye mgahawa au hotelini. Ni kipindi ambacho mnaweza mkawa mnatoana out, mnaenda hata nje ya nchi, mnaenda wapi, kwa sababu ni kipindi cha kwanza ambacho ni cha mapumziko. Lakini pia katika hichi kipindi cha kwanza ni kipindi ambacho kinatembea ndani ya miaka 3. Sasa hii miaka 3 ndipo mnaanza kufahamiana. Unaanza kumjua mwenzi wako tabia yake, na yeye anaanza kuijua tabia. Ndio kipindi ambacho unaanza kuyaona makovu, kwa sababu wakati mkiwa kwenye uchumba kabla hamjaoana na kuanza hichi kipindi cha kwanza cha honeymoon, mlikuwa mfahamiani. Sasa mnaingia kwenye shuka moja, kitanda kimoja, nyumba moja, chumba kimoja. Ni wakati sasa mtu anatoa nguo, unaanza kuona kumbe huyu ana kovu hapa, kumbe huyu ana kovu hapa. Kwa hiyo hiki ni kipindi kizuri sana, ni kipindi pia ambacho usipokuwa makini kuweka misingi kwa ajili ya kipindi cha tatu, maana yake utaferi na utalia sana katika maisha. Kwa hiyo kipindi cha kwanza ni cha mapumziko ambacho kinaitwa honeymoon, lakini pia katika hichi kipindi ndani ya miaka 3 ndipo kipindi cha kuanza kufahamiana tabia. Yaani usipokuwa makini, watu wengi ndoa zao au mahusiano yameharibika na ndoa zimevunjika ndani ya hichi kipindi cha miaka 3, kwa sababu ndio unaanza kujua mapungufu ya mwenzako. Yeye amelelewa kwenye tamaduni fulani na kabila fulani na nyumba fulani au familia fulani, na wewe pia ulilelewa kwenye familia fulani yenye tamaduni fulani. Kwa hiyo tabia ulizonazo mnapokutana wawili, maana yake ili mkubaliane kwa kitu kimoja na zile tabia uzione kwamba ni sahihi, maana yake kuna hicho kipindi cha miaka 3 ambacho kinaitwa kipindi cha honeymoon. Lakini pia kwenye hichi kipindi una nguvu, una uwezo wa kufanya biashara, una uwezo wa kulima. Ndipo kipindi ambacho mtu anasema hababaishwi. Ndio maana unaona wanandoa wengi wakati wa kipindi hiki anakuambia mwanamke wewe nini, au mwanamke anakuambia wewe nini, nitaolewa tena. Ni kipindi cha bado mnaonekana ni vijana wenye nguvu. Hicho ni kipindi cha kwanza kizuri sana, lakini pia ni hatari na danger sana kama hamtakuwa makini. Kipindi cha pili ni kipindi sasa ambacho mnaongezeka, kwa sababu mkisha kuwa wanandoa lazima Mungu atawaongeza, maanake mtapata watoto. Sasa hichi ni kipindi kizuri sana, lakini pia ni kipindi danger sana kama usipokuwa makini na kupita ndani ya hichi kipindi. Hivi vipindi vyote vitatu tunapita, yaani hautabaki kwenye kipindi kimoja cha honeymoon wala kwenye hichi kipindi cha pili cha kuwekeza kwa familia ambayo Mungu anaileta kwako. Hiki ni kipindi ambacho ni cha kusomesha.
Maana yake ni kipindi cha majukumu makubwa yameongezeka kwako. Ni kipindi ambacho hata ndugu wa mke wako watakuja nyumbani kwako. Ni kipindi ambacho hata ndugu wa mme wako watakuja kukaa, Kwa sababu kile kipindi cha kwanza mlikuwa ni wawili. Ni kipindi ambacho bado mnaanza kufahamiana, kwa hiyo hakuna majukumu mengi. Lakini hichi kipindi cha pili ndio utaona kuna mtoto wa mjomba, kuna mtoto wa shangazi, kuna mama mkwe, kuna baba mkwe. Hivi vyote ni vipindi lazima uvipitie wewe kama mwanandoa. Nimesema ni vizuri, lakini pia ni danger sana usipokuwa makini. Kwa hiyo kwenye hichi kipindi cha pili lazima baba, mama tuwajibike kwa ajili ya watoto. Hichi kipindi wengi ambao hawakijui ndio unakuta watu wanakimbia. Leo kuna wanawake wanaitwa masingle mothers, Hawaitwi wajane, wanaitwa masingle mothers. Yaani wameachwa na watoto peke yao, alafu mwanaume kakimbia. Na kwa sababu anafikiria kwamba anakwepa, huwezi ukavikwepa hivi vipindi. Ndio unaweza ukakuta mwanaume kakimbia, akienda huko asikojulikana, anaoa tena, anamzalisha tena yule mama, anakumbana tena na hichi kipindi cha wakati wa kutunza, anakimbia tena. Kwa hiyo wakina mama wamekuwa ni waanga wakubwa, kwa sababu wanawake wanaamini sana wanaume. Ndio maana unaweza ukamkuta amezaa na huyu, kazaa na huyu, kwa sababu alijua huyu ndo nimefika na nimemwamini, na mkafanya naye mapenzi na mpaka mkapata watoto, lakini we mwanaume ukakimbia. Lakini pia kuna wanawake wenye hiyo tabia ya kwamba kwenye hichi kipindi na wenyewe wanaweza wakakimbia, wakaona kuna majukumu fulani labda yalikuwa yanatakiwa yafanywe na mwanaume, lakini na wewe mwanamke unayashiriki. Hiki ni kipindi lazima uwe makini, kipindi ambacho ni cha kuwekeza. Sasa hichi kipindi sio vyema kusema kwamba una mizigo. Usiite watoto ambao Mungu amekubariki ni mizigo. Usimuite mme wako ni mzigo au mke wako, ya kwamba unajua nina mizigo. Acha. Kupata watoto ni jambo la baraka sana. Watoto hawapatikani supermarket, wala watoto hawapatikani dukani, wala watoto hawapatikani sokoni. Kuna watu wana mali, wana fedha, lakini hawana watoto. Wewe Mungu amekujalia kuwa na watoto. Kwa ni wakati wa kufurahia. Endelea kufanya kazi, endelea kujitoa, jitume kwa ajili ya kuwekeza kwa watoto. Ninazungumzia vipindi vitatu ambavyo ni hatari, lakini ni vizuri ukiwa makini, ambavyo utavipitia wewe mwanandoa. Kipindi cha tatu hiki sasa ni kile kipindi ambacho cha kuvuna kile ulichokipanda kwenye kipindi cha kwanza cha mapumziko ambacho haukuwa na majukumu. Na hiki kipindi cha tatu ni kipindi ambacho cha kuvuna kile ambacho ulikipanda kwenye kipindi cha pili cha kuwekeza. Hiki ni kipindi ambacho unakuwa hauna nguvu. Maana yake umefikia ule umri unataka unyanyuke, upande ndege uelekee Marekani, haiwezekani. Unataka ukimbie uelekee labda Kongo au South Africa, haiwezekani. Hata kusafiri kwako na basi inakuwa ni mzigo, kwa sababu ni kipindi ambacho sasa unatakiwa uanze kuvuna kile ambacho ulikipanda kwenye kipindi cha pili cha kuwekeza. Ndio maana usipokuwa makini hautapata kile ulichowekeza kwenye hichi kipindi cha tatu kama haukuwekeza. Ndio maana leo kuna watu wengi wanalalamika kwenye hichi kipindi cha tatu ya kwamba watoto wametutelekeza, watoto wametuacha, kwa sababu unajua watoto asilimia kubwa elimu wanayoipata ni ile halisi ya maisha halisi ya baba na mama. Kile unachokifanya sasa kwenye ndoa yako au kwa mwenzi wako, Ni matokeo ya ile elimu kubwa ulioipata kutoka kwa wazazi wako. Kuna elimu ambayo tunaipata darasani, lakini kuna elimu ya kwanza ambayo tunakutana nayo majumbani mwetu. Ndio maana unatakiwa kuwa makini sana wewe kama mwenza au wewe kama mwanandoa. Tunachokifanya sasa hivi, tunazalisha elimu ndani ya watoto wetu. Kama ni watu ambao hatusaminiani, maana yake ile elimu unaiingiza ndani ya mtoto wako, awe wa kike au wa kiume. Kama mnapendana, mnasamiana, baba unajituma, watoto wako watafanya hivyo hivyo. Kwa kipindi cha tatu ni cha kuvuna kile ulichokipanda kwenye kipindi cha pili. Kwa hiyo lazima uwe makini sana rafiki yangu. Nimesema ni kipindi hatari kwa sababu ukikosea kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, usitarajie kwenye hichi kipindi cha tatu. Hiki ni kipindi ambacho unatakiwa ushikwe mkono. Hiki ni kipindi ambacho unaona unatakiwa utunzwe. Hiki ni kipindi ambacho unaona unatakiwa utazamwe. Sasa nataka niwatahadharishe watoto ambao mmetelekeza wazazi wenu kwa sababu ya ugomvi wa mama na baba. Sikiliza, katika maandiko matakatifu wazazi wetu Mungu amewaweka hapa duniani kama mbadala, ya kwamba wazazi wamebeba baraka za kupata miaka mingi. Kwa hiyo ina maana ya kwamba usipokuwa makini katika hichi kipindi cha tatu, nataka nikwambie hivi, utamtelekeza mzazi wako, na kile unachokipanda sasa tarajia kukivuna. Kwa hiyo lazima tuwe makini na Mungu atusaidie katika hichi kipindi ambacho ni cha tatu na kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Mungu akubariki sana na kushukuru sana. Ninaomba huu ujumbe ushare kwa watu wengine. Kwa majina ninafahamika Pastor Lazaro Samwel Kilala. Napatikana kwenye TikTok, kwenye YouTube, kwenye trending, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye WhatsApp status, kwenye Snapchat na pia kwenye mitandao mbalimbali. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Kama una swali, unahitaji ushauri, unahitaji maombi, unahitaji nije kufundisha kanisani kwako, unahitaji nije kuhubiri, Mungu akubariki sana. Ninapatikana na hakuna kubageni. Mimi sibageni, kikubwa tufanye kazi ya Mungu ili iende mbele. Kwa mawasiliano utanipata kwa 0748, hapana, 07 46 5 0 0 0 0 3. Mungu akubariki. Hata ukinitafuta kwa WhatsApp utanipata